Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Katika hali isiyo ya kawaida, baadhi ya vyoo katika wodi ya wanawake hospitali ya wilaya ya Ulanga vimefungwa kutokana na kukosekana kwa huduma ya maji kwa muda mrefu, jambo ambalo linapelekea usafi wa nguo, vyoo na wodi kufanyika kwa shida. Hayo yamesemwa na baadhi ya wananchi na wakazi wa mji wa Mahenge baada ya mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Hasham kutembelea katika hospitali hiyo ili kusikiliza changamoto zilizopo katika eneo hilo.
Jina naitwa Halima Mbumi, ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi hospitali wilaya ya Ulanga. Nataka nitoe changamoto ambazo zipo ndani ya hospitali ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Mheshimiwa mbunge, nakuomba sana, mmekuja tu hapa tutaka kusema. Mngemkuta mtu anasomba maji, anaingiza maudini. Hivi ile pampu kule chini naomba ifuatilie. Kutoka hapa naomba ufuatilie pampu ya kule chini, ile kule. Kwa nini maji hayapandi kuja huku? Hospitali ya wilaya kweli tusombe maji mdundiko? Huyu mtu anasomba maji, atasomba mara ngapi asombe maji aingize maudini? Kisima tuna visima viko chungu nzima hapa. Tuna kisima Kasita, tuna kisima kingine kile pale kile. Lakini maji hospitali hapa hamna. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, maji hospitali hii haina maji. Anasomba kikuta maji mmepigia deki hapa amesomba mtu.
Majina naitwa Zainabu Mohamed Makambi, mzaliwa wa hapa Mahenge Ulanga. Na changamoto ya maji, kwa kusema kweli, changamoto hii haikuanza juzi wala jana, imeanza muda mrefu hapa hospitalini. Watu kama tunauguza wagonjwa, inabidi una mgonjwa wako uende ukachote maji magereza au wapi sijui huku uyafuatilie, ndo umlete mgonjwa wako akoge au anawe. Na nguo kama chafu za mgonjwa uzichukue uende ukafulie huko mitoni mbele huko, lakini si hapa hospitalini.
Kana pia ni ripoti. Sasa zote hazipo, iwe maji hamna, ya maji yapo pia ripoti haipo. Kwa hiyo leo tupate majibu, lini maji tutapata na nini kinatakiwa kufanyika ili maji yapatikane. Dedi huko mwenyekiti wa wilaya upo, tutatie ufumbuzi wa ili maji. Nimepita kwenye vyoo vyote, inawezekana usafi unashindwa kufanyika tu kwa sababu ya maji pia. Lakini kuna changamoto nyingine tumepita, tumeona majengo yetu mifumo ya maji taka ni mibovu na kuna pesa za Uviko zimeletwa hapa. Tunaomba ile wodi pale pia ifanyiwe utaratibu, irekebishwe vile vyoo kule vyote viweze kutumika. Na nafikiri pia hiyo nitaomba ripoti. Katibu utafuatilia hilo. Ile jengo kule ni jipya kabisa. Ukienda kuona vyoo vyake havifanani na jengo. Kwa sasa hatuwezi kujenga jengo la milioni 100 alafu vyoo havifanyi kazi. Huo utakuwa ni tatizo lingine. Na uchafu wa humu ndani nilichogundua mimi ni maji. Kukosa maji hospitali ya wilaya, yani hilo siwezi kulifumbia macho jamani. Tujadiliane hapo, wote tupo, tujadiliane na tuhakikishe kwamba tatizo la maji linafanyaje? Linaisha.